Masomo katika shule za msingi na za upili huenda sasa yakaanza saa 2 na kukamilika saa 9 na dakika 45 alasiri endapo agizo la waziri wa elimu Ezekiel Machogu litatekelezwa kikamilifu. Dr. Edward Nzinga, mtaalamu wa elimu na utekelezwaji wa mitaala, anasema watoto wengi wamekosa sauti ya kuzungumza kutokana na mzigo wa muda mrefu wa kusoma shuleni.
When they come in the evening, they have a lot of work and they don't have rest. So for me, I think if there is a way in which the Kenyan education system can be streamlined so that those kids go to school for only 6 hours, then they'll be able to enjoy education, they'll be able to enjoy schooling, and also enjoy their childhood.
Nzinga ambaye ana mtoto wa miaka 10 anasema anahuzunishwa kuona mtoto akichukuliwa na basi la shule kabla ya saa 12 asubuhi na saa anayorejea nyumbani inamhuzunisha.
I happen to be the father of a 10-year-old son who is in grade 5. And by 3 a.m., he and the mother are awake, preparing to go to school. By 4:30, they have left. And when he comes in the evening, he is with his meal, which he carried for lunch. And you ask him, why, Evans, why did you not take your meal? He says, I was too busy doing the work. When they come in the evening, they have a lot of work and they don't have rest.
Nzinga ambaye anahudumu katika jopo lililoteuliwa na Rais William Ruto kuifanyia tathmini sekta ya elimu, anasema walimu wanatumia masomo ya ziada kama chambo cha kutia pesa mfukoni.
It is artificially made by the teachers and the institutions so that they justify the charging of tuition and other levies. So for children to leave very early in the morning and come very late in the evening, that is someone who is trying to take advantage of the non-existence of a regulatory system.
Baadhi ya wazazi tuliozungumza nao wanasema elimu ya sasa inafaa kuchanganya ukuzaji vipawa na masomo badala ya masomo ya nadharia pekee.
Watoto wanaamushwa mapema, unapata hata hawakulala vizuri, hawakuweza kupumzika vizuri, so kunakuwa na changamoto sana ya kuamuka. Elimu peke yake si ndio maisha, si mwisho wa maisha.
Hiyo jana baada ya kukutana na wadau katika sekta ya elimu, Waziri Machogu alitolea mfano taifa la Finland ambalo wanafunzi husoma kwa muda wa saa 3 tu, ili hali lipo miongoni mwa mataifa bora yanayotoa elimu ya kiwango cha juu. Hivyo Kenya inafaa kuchukua mkondo huo. Nikiripotia K24, mimi Electina.